Nimeona watu wa afya ownership ya miradi ni ndogo, kuanzia kaimu DMO mpaka katibu wa afya. Katibu wa afya ndio hajui kabisa, yaani mambo hata haelewi, yaani anaendelea tu kuendelea hapo. Katibu wa afya si mtawala au katibu wa afya majukumu yake ni nini?
Sema hilo kwa kikubwa.
Ndio hayo. Yaani hilo ndio kubwa. Yaani kwa nataka kusikia information za mradi ziko kwenye fingertip. Hauna, haiko kwenye fingertip. Sasa usipokuwa na mpango, usipojipanga, maana yake ni kwamba unajipanga kufeli. Na mimi kwenye maisha yangu sitaki mambo ya kufeli. Kwa nini tufeli? Wekeni mipango yenu vizuri watu wa afya. Ufuatiliaji. Strong tone kwa watumishi wenu kwenye level za vituo, waelewe mnataka nini. Mkifika kule nyinyi wote wageni pale. Register za madawa. Kesho tunaimba huku juu, tunasema nini? Tunasema register nini, medicine audit zifanyike. Hata quick check, ukifika kwenda kukagua register, unakagua, unafanya kidogo na check kidogo. Nimetest pale tu lakini nimeona bado iko poor, very poor. Ambia tuna bin card. Bin card ameichomoa pale, bin card. Hii taarifa tumepokelea dawa ndio iko hapa. Sijui dawa mnatolea wapi? Mkitoa kwenye store kwenda kwenye dispensary mnatoaje? Ah, tuna daftari. Haya, leta daftari. Daftari funua alemua. Daftari limekuwa updated toka mwaka 2000, nini mwezi wa 9, sijui mwezi wa 9. Haya, huku kwenye daftari kwa kuonyesha tarehe 22, tarehe 19. Ametoa amoxicillin ya 50. Na haionyesha sasa hizi amoxicillin ya 50 zimeendaje kule? Haipo. Nyinyi mkienda kwenye nani mikutano nini, ziara za ufuatiliaji mnafuatilia vitu gani? Watu wa afya. Mbona vitu hivi ni vya msingi? Kwenye daftari la wagonjwa, maana ukichukua ile daftari la wagonjwa lile la OPD, ukilifanyia analysis ile daftari, maana yake pale hakukuwa na sababu ya kuwa na kituo cha afya. Kwa sababu hamna wagonjwa, kuna siku kama zinapita siku 5 6, of course hatuombei watu waugue. Lakini kama ni catchment area ambayo mmeweka vizuri, hatutarajii siku zifike 5 6 hakuna mgonjwa hata mmoja. Hata alikuwa anaumwa kichwa akaenda pale kwenda kumtazama hayupo. Sasa nimemuuliza yule bwana mganga, ananiambia siku nyingine tunaandika, siku nyingine hatuandiki. Sasa aliamua kupeleka maelekezo. Kwa sababu hii ndio inatupa picha hata ya kupanga, kwa sababu ya watu ambao wanahudumiwa kwenye lile eneo na